Hello my guys, asanteni sana tena kwenye wameview video zangu, kwenye wamesubscribe, kwenye wamefanya vitu mingi sana. So leo, first of all, may God bless you, may God walk with you. Kazi zenyu zianze kupanuka, biashara zenyu zipanuke, mkono zenyu zipanuke. Nikisema Mungu zenyu zipanuke ni kitu mbaya. So Mungu aendelee kuwabariki. If you are new to my channel, kindly subscribe. Mnajiuliza hapa niko wapi? Hapa niko mahali ni mambo vizuri. Hapa ndio ilikuwa mahali shamba ya nani hapa Nairobi ilikuwa ijengewe hapa. So sijui story inaendaje, ni mambo ya Ondili ilikuwa jenge hapa, but since hachezi mchanga, so unaona venye mawe zimeshikana, since hachezi mchanga hapa, hakuna mtu yote amejaribu kujenga hapa. Nobody has tried to jenga here. Juu hakukuwa na mtu wa kujenga, but sasa sijui iko aje. Yeah. Me, I'm so excited. Ondili Junior is doing okay. So since juu yenyewe hatuna right yoyote ya kujengesha hapa hivi, hatuji like bado sijui hizo vitu sana juu ni mambo ya sijui find a lawyer kusaidia venye unaweza jenga hapa. Ama hata hivyo tunaweza uza hata hii mchanga. Mwenye anataka kokoto pia tunaweza muuzia kama imeshindikana kujenga, alafu tutachukua kidogo tuende tujenge Ondili Junior, at least tupate nyumba mahali sasa tutakaa kama family, mahali tutakuwa tunatulia sasa, tutakuwa tunadu vitu mingi, at least we are home, we are happy. Ondili Junior hayuko kwa kamera, mlisema asikuje kwa kamera, so we pray that maneno itakuwa sawa na maneno itakuwa salama. Juu hapa kwanza tukajenga ile tuka nyumba tuka single room, una single room kutoka hapa ile mabati imelala tu hivi. Wajua huku ni huku nyuma ya hii side nyingine. Sasa kusema ni wapi juu kuna watu wengi, hata kama ni mafans wangu hao ndio wanafanya mpaka napatikana. So hapa tukijenga tu hivi, kanyumba inafika hadi mahali hapa. Unaona mahali kama hapa hivi, hapa kwa hii border. So itakuwa ni nyumba ni kama imetoka pale pale mahali baridi hadi pale. Tuliambiwa hadi wapi? Hadi pale, si ndio? Eh, hadi pale. So tuna watu tujenge nyumba soft, nyumba iko sawa, nyumba haitatusumbua sumbua. Then kama wewe zitabaki hizi madogo dogo zitabaki, tutauza ama tutapata mwenye ana pia, si ndio? Eh. But for now tunapanga venye tutakuwa sawa. At least naona vitu ziko hapa. So ni miti tu. Yote si lazima iko nyumba ya mawe mawe mawe. Hizi ni poa na foundation. Unajua pia nakuanga fundi chini ya maji, msinione hivi. Ha. Hizi ni poa na foundation. Hakuna nyumba inasimama bila foundation, si ndio? Na foundation ni bibi. Ah, ati foundation ni bibi. Foundation ni Mungu. So hii itasaidia kujenga foundation. Tutapalilia tu vizuri polepole, hata kama itatutake how long, but tutaijenga tu slowly slowly slowly. We make this house stand well for Ondili Junior and the girls, wakina Sheila, mama yao ikuwe sawa, and then tutawaleta huku. Tutawaleta huku tukisha kwa chonjo hivi, ama juu ni one of the shamba yenye nasikia ilifanya mpaka kauawa, but hakuna mtu anajua. So sijui kwani hizi mashamba ni ngapi zenye inafanya tu watu wana disappear, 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 appear, appear, disappear, disappear, appear. Like imekuwa ni maishu maishu, but hiyo ndio plan nilikuwa nafikiria. Nilikuwa nafikiria tujenge Ondili Junior kanyumba hapa akae nao masista zake, at least by the time maneno yangu inakuwa sawa, nikuwe good brother, nikuwe brother mwenye anajiweza, nikuje hata mimi msupport. But for now, juu mimi ni brother mwenye bado hayuko hapo juu huko sana, I will still do my best, na najua kuna watu wengi hapo nje wanakuanga mafan wangu die hard. Yeah, niko na secretary mwingine hapa anaitwa, sijuangi majina zenyu zote nyinyi mafans wenye mnanisupport. Me, I have very good fans. Yeah, that nyi watu mmenisaidia. Sasa tuko Tororo, ilikuwa Toronto, Tororo. Sasa tuko huku. At least tunapanga, tuna plan vitu mzuri, tumekuwa busy, tumejituma, maneno yanakuwa sawa, Mungu anazidi kubariki. And all in all, we thank God, donge.
We thank God for life and the blessing of God itatusaidia, itanisaidia, itawafuata, itawafuata wengine, itasaidia watu wengi sana kunini. But uzuri na huku ni ati hakuna watu wengi sana, hakuna watu wengi sana pale kuna church, kina pale mbele kuna kinyozi, ile hakuna kitu yenye inaweza kosekana hapa. It's a small small city tu hapa around. So we are trying our best, maneno yaendelee sawa. Mungu aendelee kufungua hizi milango juu. So for now kitu nataka nishughulikie ni venye naweza pata watu wa mkono, hata kama tutakuwa na hizo mamkokoteni, but at least tupate hata kama venye foundation inaweza jengwa juu hii land hii, this one is not for play. Yeah. Hata kama ni dogo hivi, but hii si ya play. Hii ilikuwa the land pia, but walirushwa. This was on this land, nasikia wakarushwa, sijui wakafanywa aje. This is one of the lands zenye hazikumaliziwa. Like walikuja tu na wakarushwa. So haikuwa ina make sense. But walirushwa hii kabisa kabisa. So the land yenye inabaki hapa ni hapa kutoka pale mahali penye ile majani iko, ile mti, hizi mbona wanashikana na mti. Hiyo ni ya kuonyesha mahali imeishia pale ama pale. Yeah. But siku moja Mungu akitusaidia tutakuja tumalize, tupiganie hii. Mpaka tujue venye ilienda. So unabaki inaharibika tu. Hata huku ndani hujui kuna nini. Unaona? Kunaharibika tu bure. Hakuna hata kitu yoyote ndani inside that can help. So you guys keep on praying for me, praying for us. Nimalize hii mission. And as God says, may the blessing of God follow you. May the blessing of God do us well. And maneno yaendelee tu kwa sawa juu Mungu halali. Akilala ataamka. But hawezi lala. Yeah, because God has been great to us and He has done us well. He has done us big. He has done us great things. He has done us wonderful things and sijui and what else, but kwenye walinisaidia sana, nikatoka Tororo, nikatoka wapi, nimetravel, nimefeel fiti. Mi hata sijai toka nje ya Kenya. Wow, guys, sijawahi toka nje ya Kenya. Acha nipige story. Sijawahi toka nje ya Kenya. Sijawahi toka nje, but you people made me out of, hata kama ni Uganda, hata kama ni small country, big up Uganda, I was there. Yeah, and may God grant you, hata kama mko huko nje mtaniambia Bosco, kuja huku Germany. I am the begotten son too, because Jesus is our father, then I'm the son also. Juu Mungu anasema alitu create in his likeness, love na image. So sikuwe ati tuombeane, tupendane, tusapotiane. Every time, any day, my number is always down here hapa. Hiyo namba hata ukinitumia chai mimi na receive tu roho safi. Hata chai ya 100 mimi na receive. Si hata mimi peke yangu ndaikula. I will be sharing with the kina Ondili Junior, Sheila, the kids. Mi hukula hizi vitu. Hizi ma breakfast mnanitumia nasikianga poa sana sometimes. Juu inaokolea mahali, unaona? Inasaidia mahali. Juu nilikuwa niseme nini? Juu unapata sometimes sina kabisa, but mtu amenitumia tu 100 shillings. I always feel very very happy juu inani inspire, inanifanyanga na feel fit, inanifanya na feel poa sana like
Hello there.
Hello Bosco, nini unataka hapa?
Ni nini?
Nini aje? It's when What am I doing here?
What are you doing here? Itimo ang'o kae mokwongo? Mokwongo in ng'a?
Acha kunishika.
In Ondili Junior, mano to nasewinjo. To ang'o mokeli ka?
Ang'o mokela kae kitu gani?
Ni nini imekuleta hapa in real sense?
Nini imenileta hapa nini? This is the smallest land that we have left. So I will fight for it hadi mwisho.
Ati the smallest land. Nini unajaribu kusema?
This is my father's land and I'm going to fight for it until the end.
And who told you? Who told you that this is your father's land?
This is my father's land. Then why, if it is not my father's land, what are you doing here?
Wacha nikusaidie.
Kama si ya babangu unafanya nini hapa kwa hii land?
Unajua mimi ndio chief wa area hii.
Wanielewa?
Hakuna huku wewe si chief.
Unasema hakuna.
Wewe ni chief huko ushago. Wewe ni chief huko ushago.
Na unajua mimi ni chief, si ndio?
Wewe ni chief huko ushago. Eh, si hapa.
Lakini hapa umekuja kufanya nini?
Land za Nairobi si zako. Hizi si zako.
Na, mi nataka kukusaidia tu. Unajua ni kwa nini baba yako aliaga?
Sitaki ku Oh, so kumbe ulikuwa unajua ni baba yangu.
Unaelewa? Unaelewa? Unaelewa?
Ulikuwa unajua ni baba yangu na wewe uko tu hapo kuniletea mdomo.
Let me help. Wacha nikusaidie.
Wacha hata mimi acha nikusaidie ushinde katika jina la Yesu mjinga hii.
Wacha nikusaidie.
Wacha nikwambie Mungu atakutandika.
Wacha, wacha, wacha matusi. Unajua hii shamba ilikuwa na kubwa. Unajua kwa nini huyu alijenga hapa?
Alijenga hapa si mulimuuzia land yetu.
Na sasa hii ndio unataka kufuatia, na hii tayari imeuzwa.
Imeuzwa aje?
Wewe unakuja kudai kenye imeuzwa tayari.
Hakuna kitu yote. Hakuna. Hakuna tumeuzwa.
Unasema hakuna.
Hakuna tumeuzwa. Si tumeambiwa mwenye
Hendo ustaki mwenye hapa sasa.
hii land tumeambiwa pale.
Ati
Hakuna hii land tumeambiwa pale.
nimesikia
Pale imeanzia pale hadi pale. Na hiyo ndio land yetu.
wewe ndio unajua nini mpaka mali iko
Eh, nishaonyeshwa na mwenye anakuchukia.
na nani.
Amesema inatoka pale hadi pale.
Uko na title deed ya hapa.
Wacha kuniambia niko nimeambiwa inaanzia pale hadi pale na ina title deed.
Junior, wacha nikusaidie kwa ukweli. Wacha nikuulize, unajua ni kwa nini baba yako hayuko dunia hii?
Mulimuua.
Mambo ya hizi vitu ndogo ndogo umeanza sasa. Heri
Oh, sasa sisi tukae homeless. Juu ushago huko nasikia umetoroka ushago, umeuza shamba zote huko, sasa huku pia unataka kuja hapa.
no, hiyo ni uongo.
Hiyo ni uongo mani.
Hiyo ni uongo. Alafu unakuja tena yani unakuja kudai shamba wenyewe. Bosco, wacha nikuambie. Usijifanye mjuaji sana. Kwanza wewe bado ni mdogo.
Hata wewe ni mdogo.
Mimi I'm 50 years now.
Mungu atakupiga na 50 years doing nothing.
Wewe ulifanya form 4 last year.
50 years doing nothing.
18 years. Last 18 years now.
18 years, man. I am 27 plus.
Hii urefu isikusaidie, isikusumbue bwana.
Oh, sinisumbue. Oh, sasa hiyo umeanza kuingilia height yangu.
Na isikudanganye on the other language.
Hata wewe sikudanganye mzee. Hii land ndaipigania hadi mwisho. Hizi mawe zimekaa hapa miaka ngapi? Ni mambo zimekaa hapa miaka zaidi ya zaidi ya.
Miaka mingi sana, miaka mingi sana.
Eh, na kama uliuza hii land, mbona mwenye hajajenga?
Na unajua ni kwa nini? Wakati hata wewe haukuwa umezaliwa.
Eh, wewe usiniambie kitu wewe mzee.
18 years back. Ati unasikia ati unataka kujenga nyumba hapa.
Ah. Hapa nataka kujenga mansion.
Unajenga nyumba gani?
Eh. Nataka kujenga nyumba na kama nakuomba tu tafadhali uache hii nyumba tu.
Usiniombe, omba Mungu wako.
Hii nyumba tu ndio hii nyumba. Eh, ndaomba Mungu wangu.
Omba Mungu wako.
Ndaomba Mungu wangu.
Lakini hapa ujue ishauzwa.
Acha.
Hadi mwenye aliuziwa hii alijenga kitambo.
Alijenga kwa nini jamaa?
Mbona
Hii ni yetu.
yenyu?
Hizo stories zenye unaleta hazitawaka. Hazitafanya kazi huko.
Unaona mwenye hii nini amemwaga mchanga tayari.
Mtu alimwaga mchanga nyinyi mnamuua. Mtu akimwaga mchanga mnamuua. Eh,
Uko na uhakika? Unajua inafaa ustakiwe.
100%.
Wacha nikuambie.
Nishtaki.
Inafaa ustakiwe bwana.
Wewe ndio unafaa ushtakiwe. Wewe ndio unafaa ushtakiwe.
Na mbona unaongea mambo ya kuua kuua?
Wewe ndio unafaa ushtakiwe. Wewe ndio unafaa ushtakiwe na si ati nakuogopa.
Kwanza inafaa nikipiga simu itakutokea vibaya, wacha nikuambie.
Kuja na watu wenye unakujanga nao wote, mimi sitoki hapa. Eh, tutakaa hapa.
Eh?
Eh, tafuta space yako hapo ukae.
Lakini hata tukikaa shamba ina mwenyewe, itakusaidia na nini?
Hatutakuwa homeless ati juu shamba ya babangu iliende.
Enda ushago bwana, udai shamba za ushago huko, lakini hapa imeuzwa tayari. Na hii yote nililetea baba yako shida. Pia wewe umechukua footsteps za baba yako tu.
Na si ilikuwa shamba yake? Si ilikuwa ni shamba yake? Ona bako najitega, si ilikuwa ni shamba yake?
Ha? Hakuna, sio kujitega.
Ai, ilikuwa ni shamba yake. Na utajua kumbe mimi ni kijana mkubwa.
Junior, let me help you.
Ah ah, Weluonga, don't call my name. Hata mi kwa
Fanya hivi, tafuta fare urudi nyumbani. Hapa ishanyakuliwa tayari na wenyewe. Wacha nikwambie ukweli.
oh, imenyakuliwa, sati imeuzwa, imenyakuliwa. Na uzuri vitu tunasema tuna record.
Na sasa ikiuzwa,
Uzuri ile kamera sati inacheza pale, vitu zote unasema watasikia.
naelewa hayo yote, lakini hiyo yote haitakusaidia. Na hiyo kichwa yako ngumu hiyo, unaona vile umejinyoa, na wewe ni kijana mdogo,
Mtanisaidia. Kwani unataka nijinyoe aje? Unataka nijinyoe aje? Hivyo venye umenyoa ndo nikuwe mtu mbaya?
si ndio? Sasa wewe ni mkora on the other side.
Hakuna kitu kama hiyo.
Na usione hata ati usiseme ati nakutukana. Wewe ni mkora.
Eh, wacha nikuwe mkora lakini sitaingia box yako. Shindo katika jina la Yesu.
Hakuna.
Ai.
Sasa hivi unakuja kusema jina la Yesu. Wewe unaendaga kanisani?
Wewe si ungoje tu, hata kama naenda kwa baa ama kwa kanisa.
Hapa ndugu yangu, hapa ndugu yangu, hauna bahati, hauna bahati.
Ndio, oh, sina bahati. Sina bahati.
Na mimi nilikuja tu kukusaidia, na kama utanielewa unielewe.
Wewe pia huna bahati. Oh.
Wewe sasa ndio
Na kwanza umetokea na wapi? Wewe kwanza umetokea na wapi huku? Umejuaje niko hapa ndio ukuje?
Una
Sina kwambia kumbe wewe ni mtu mwenye unajua hii maneno. Mbona mwenye shamba hajanikujia, wewe ndio umekuja of all the people.
maneno gani? Mimi nakuhurumia kwa sababu nimekuja.
Wewe hata kwanza wewe hata siamini kama wewe ni baba ya baba yangu wewe.
Ni ukweli,
I know you are not who you are.
unaniongelesha hivyo
Wewe nakuongelesha hivyo. Wewe hata niko sure si baba ya baba yangu. Mtu hawezi wa mtoto wake.
hadi unani point, hadi unani point na wewe ni
Kuna mzazi anaweza wa mtoto wake. Niko na Mungu. Oh. Mimi niko na Mungu Omera.
basi hata baba yako alikuwa na Mungu, ako wapi saizi?
Ako na Mungu.
Kule mbinguni. Una uhakika kuna mbinguni?
Kama hakuna nitatafuta. Binguni iko na huko ndio watu wakikufa wanaenda.
Let me tell you,
Wewe ukikufa tunywa malu utaenda. Mimi nikikufa naenda binguni.
wacha nikusaidie.
Wewe ukikufa unaenda Ayera, sijui Ayera, sijui utaenda. Mimi hakuna there's nothing huwezi convince.
Lakini shida yako ni moja, umelelewa na dadi ni sababu uko na kichwa ngumu sana.
Huyo Dani mwenye amenilea simu ulikuja.
Baada ya baba yako kufa, si ulienda kwa nyanyako? Ni sababu unaongea tu, yaani unaongea tu.
Mimi kwenda kwa nyanyangu mimi niambiwa nimeenda huko kama niko mtoto mdogo sana. So wewe kwanza tu usinikumbushe vitu mingi kwanza.
Aje sasa, aje sasa.
Unajua hizi mawe zinaweza enda tu kwa side yako sasa pia wewe.
Mawe hata mimi lakini kama utaelewa, wacha nikwambie mjukuu wangu, nataka kukusaidia.
Jue pia si uliua babangu. Acha kuniita mjukuu wako, mimi si mjukuu wako.
How sure are you?
I'm very sure mimi si mjukuu wa mtu mchawi mwenye ajui kama hata binguni iko. The people in my family know God.
Fanya hivi, in short, hapa
Short ni kinyasa. Watu wote wa familia yangu wanajua Mungu.
ni kwa mwenyewe. Hiyo nyumba unataka kujenga, naenda ujenge kule nyumbani, si hapa Nairobi.
Tajenga. Nitajenga.
Kwa lazima,
Donganyisi, kwa lazima. My friend, I'm fighting for this. Hata kama itabidi nilipe government, tafute pesa, I'll fight for this land until the end of.
which means kuna mahali ushafikia, ndio sababu unaongea hivi,
Kuna mahali nishafikia ndio maana niko hapa. Si ati mimi ni mjinga ndo nikuja hapa.
lakini hapa huna bahati. Wacha nikwambie Junior,
No, we try. Fanya kitu ya ujinga uone this time. Fanya kitu ya ujinga kama kuniguza, kufanya nini. Kwanza hata sijatembea.
kukuguza nitakuguza, kwani utalifanya nini?
Kwanza sijatembea na maji.
We, chunga sana, jihadhari sana, jihadhari sana wewe.
Mimi ukiniletea ujinga na kutandika na mawe. Hey. Mimi
Unajaribu kuniambia nini? Ati
nyamaza. Mimi ukiniletea ujinga na kuchapa na mawe sikudanganyi.
wewe niheshimu,
Sikuheshimu. Kwanza toka hapa.
na ukiendelea nitakulaani, hautaona mazuri dunia hii.
Toka hapa. Toka hapa. Hii shamba siwachi.
Ha?
Wewe ndio utaona mazuri duniani.
Hakuna, wacha nikwambie,
Ai.
hautajenga.
Babu mgani anabishana na hakuna.
Hata nikitoka hapa nakwambia enda ujenge nyumbani kule kule kwenyu nyumbani,
My dad was a rich man, nishaambiwa. I'm a guy ndio maana nasemanga I'm the guy from the royal family.
na si
Na nitarudi, nitachukua kila kitu.
akona mashamba yake huko nyumbani, si hapa Nairobi.
Kila kitu yenye ulichukua tunachukua. Kila kitu iliyokuliwa na nzige, we ni nzige, itarudi.
Junior, Junior, wacha nikwambie, wacha nikwambie,
Ai. Mimi hata uniite Junior, uniite Angoa.
rudi chini. Yes, wewe ni kijana wa Ondili, wewe ni Ondili Junior, naelewa, lakini umelelewa kwa nyanya yako huku, ndio sababu kuna hii
Najua, najua. So mulienda mkafanya huyo Junior mdogo huko sijui aje amevunjika mguu.
tukafanya.
Hiyo sasa, yeye sasa mtoto mdogo aliingilia aje maneno?
Na sasa wewe ulikuwa wapi wakati huo?
Yeye mbona aliingilia maneno? Sijui, nilikuwa mdogo
Na mama yako ako wapi saa hii? Acha nikuulize.
mi sijui. Ndio maana nataka nijue.
Haujui, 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 na unakuja kufuatia shamba la hapa Nairobi, hata hujui mahali mama yako yuko.
Lazima utaniambia.
Use your senses bwana.
I use my senses don't.
Wewe na ukijaribu
Huyu chief ndampiga na mawe.
usiniite chief. Si ulisema mimi ni chief?
Mi hiyo role yako msiniletee hizo roles zako za chief. Hata chief anasikianga uchungu na hii mawe itaingia tu kwa kichwa yako. Na sikudanganyi, usipowachana na hii shamba.
You will see fire in
Na nikitoka hapa naenda kwa anaomba kuripot hapa chini.
Enda report. Enda.
Alafu unajifanya na masomo yako ndogo ndogo.
Enda, mi nimesoma, niko na akili. At least nimesoma hadi mahali nilisoma wewe. Wewe si kazi yako ni kuwa baba za watu.
Which grade did you get? Si ulikuwa unaenda tu juu watu wanaenda shule.
Ai. Sio kuniambia sitaki kusikia chief, umesikia?
Junior, kuwa na heshima, wacha nikwambie.
Hakuna hii shamba you must let go.
Hauna bahati hapa.
Ai. Mi nakuona.
Hakuna.
Hii shamba ni ya babangu na naipigania hadi mwisho. Kama una plan kuuza, uuzi.
Iliuzwa.
Ati for sale, for sale, naenda kutoa hizo vitu, naenda kutoa hiyo kitu umeweka huko juu ati plot for sale.
Iliuzwa, ishauzwa tayari. Ishauzwa tayari.
Hakuna. Sikia huyu jamaa ati plot for sale.
Lakini ukiendelea hivi utastukia huko gerezani.
Hata plot umeandika vibaya sana. Wewe ndio utakuwa gerezani. Nakwambia this time haushindi vita yote. Kuja kuja nao marafiki zako wote.
Wewe bado ni mtoto, haujui sheria. Hiyo ndio the only problem you have. Wacha nikwambie, fuata sheria.
I'm not going to give up on this land.
Fuata sheria.
Si hapa ndiyo alikuwa anaishi ndio mkamua.
Kama mwenye
If he died here, I'm going to stay and protect this place no matter what.
on the other side, unajua ni kwa nini mwenye
On the other side, man. On the other side ni huko na hata na huko ndio alikuwa anaishi huko. Sasa mmepea mtu hapa sijui nini. Ataama.
hata hii imeuzwa tayari na ako na title deed yake.
Oh.
Sasa wewe utafanya nini?
Wacha kwenda title deed yake.
Wewe unajua sheria ya Kenya wewe?
What I know is that there's nothing. Kuna kitu yoyote utafanya.
Unajua sheria ya Kenya wewe? Wewe ni mtoto.
Mi bora nishakwambia mi sitoki hapa. We utatoka utaniwacha tu hapa. Kama nimekaa hapa.
Na itakusaidia na nini ukikaa? Utanyeshewa hapa, utalala hapa. Itakusaidia na nini? Ndio nilikuwa nakwambia achana na hii shamba. We rudi nyumbani utasaidika.
Nakwambia hakuna mtu atajenga hapa, hakuna mtu anajenga hapa. Hakuna nakuja na niweke fence hapa.
Eh?
Taweka fence.
Kwa lazima.
I will make a fence here, cha lazima. Kwani?
Lazima.
Ndaweka fence. Ile plot not for sale umeandika pale.
Hadi unabishi.
Alafu umeweka namba yako. Hiyo si namba yako. Mbona mwenye alinunua hapa hajaweka namba yake huko ndio umeweka namba yako?
Na si ilikuwa shamba ya kijana wangu.
That
Wewe ni nani?
mimi ni mtoto wa kijana wako. Huyu hata si kijana wako.
Nani?
I don't even respect you as a family member. We ni kama si uncle ni auntie yetu. We kama we si uncle ni auntie. Mbaba mgani ni za mtoto? Huyu jamaa kasi uncle yangu ni auntie yangu or something.
Who told you all that?
Ondili is my father and if this land is his, it's mine.
Who told you all that? Nani alikwambia niliua kijana wangu?
Unaandika pale plot for sale. Ati plot for sale.
Si ndio, zinauzwa.
Tunaweka fence yote hivi.
Tuta alafu mwishowe
Tutaenda tafuta, tutaweka fence hivi. Mwishowe hautaingia I'll go.
wewe unacheza.
Juu niko sure the government iko na the original documents za kuonyesha land is not yours.
Nikusaidie, wacha nikusaidie.
Wacha kunisongea. Usinisonge.
Yes, uko na nguvu mingi sana ya kupiga.
Nisaidie ukiwa na hapo. Nisaidie ukiwa na hapo, nisaidie. Usijaribu kunisongea hapa.
Basi wacha nikushauri basi. Rudi nyumbani, babako nilimgawia shamba kubwa sana kule nyumbani. Lakini hapa Nairobi achana naye.
Huko mgawia, nishasikia story yote.
Nani alikwambia haya yote?
Nishasikia story yote. Nye. Rafiki yako mwenye ulifanya pia kitu mbaya kama babangu, rafiki mwenye alikuwa beshe wewe.
Vijana wa Nairobi.
Vijana wa Nairobi ni vichwa ngumu sana na utajua kumbe tumekuja kujua ukweli. Na hii ni ukiponea uponei. Hii ukiponea uponei. Hata sijui
Unamaanisha nini? Unamaanisha nini?
Namaanisha kama utaponea hii hautaponea ingine. Leave my land. Toka. Toka kwa hii land.
Hata nikitoka, hata nikitoka Junior, hata nikitoka ujue shamba ni la mwenyewe.
Toka kwa hii land. Toka kwa hii land. Toka kwa hii land. Toka kwa hii land.
Hata
Toka hapa. Sio rudi hapa.
lakini sikiza kwanza before niende. Hii shamba ina mwenyewe.
Niambia hapa shamba iko na mwenyewe. Shamba iko na mwenyewe makachieth. No, no man is an island. No man is an island. Weka hapa fence utashangaa. Na usiwahi rudi huku. Siwahi.